Vipi?
Freshi
Mtani jana kapasuka, akionjeshwa asali, kitu chochote chenye asili ya sukari tu anaumia.
sana.
Mmefurahi,
Tumefurahi. Tumefurahi Yanga, maana walikuwa wanajisema wao hawafungwi. Tanzania hakuna timu ya kuwafunga. Kwa hiyo wameshafungwa, maanake sasa hivi hawana la kuongea. Wale yote walikuwa wanayasema, maanake sasa hivi sisi ndio tunawaimba sasa wao.
mnawasimanga.
Wamezidi sana kutamba. Bwana Yanga kusema ukweli, kwa hii ligi ya mwaka huu walitabiri wao kuwa mabingwa mapema. Ubingwa manake mpaka sasa hivi hautabiliki. Manake wenyewe mpaka sasa hivi sauti tena imeshakwisha kushangilia ubingwa. Kwa sababu walivyomuona Simba wanasema eti Simba eti anatengeneza kikosi. Simba anatengeneza kikosi. Sasa hivi sasa wanajua kwamba Simba anatengeneza kikosi au Simba anashangilia anatafuta ubingwa. Kwa mazingira yaliyokuwepo sasa hivi manake Yanga tayari kila mtu akili timamu. Kwa sababu mpaka sasa hivi manake Simba ndo kashaka pale juu. Na hata kama ligi inasimama wiki mbili, manake sasa hivi kila mtu tukikutana naye si hatuna mchezo.
Kilele kina ubaridi mkali.
Yaani tukikutana naye yote hapo mbele, manake sisi tunafanya kweli.
Sema nyuzi yake muliitamani nyinyi, mmeikosa. Nyuzi yake amekatwa na Azam,
Yaani haina shida yoyote. Awamu ya pili itakapoingia lazima afe. Atake atakufa, asitake atakufa. Pale kuna pointi 3 nachukua.
na wao wanasema pointi 3 zao zipo kwenu.
Washachukua. Imebaki kwetu sisi kwao tu mwaka huu.
Yaani kwenu wanavuna 6, wanasema
Hawawezi kuvuna 6. Wachezaji walikuwa wazee wale. Mchezaji Chama mzee, wale wazee wote walichukua Simba na wamechukua wao. Tayari energy imekwisha pale. Tunawapelekea moto mwanzo mwisho. Hii mechi za wao wachezaji juzi hapa wamebebwa. Mechi waliocheza na Coastal wamebebwa, mechi waliocheza na wale jamaa nani Simba wamebebwa, mechi ya kule nani Tabora si Zambi nani kule Zambi wapi? Kule nani Mbeya wamebebwa. Goli limeingia wamelikataa. Wale tayari timu ile imeshakwisha. Na yule kocha tunampa mechi mbili tu, anaondoka yule. Mechi mbili kashapigwa, kisuluhu mbili, biashara imekwisha, anaondoka kwao.
Yanga punzi imekata au shida ipo kwa kocha?
Hakuna kitu sasa hivi. Shida wachezaji tayari energy hakuna. Wale pale kuna Pakomu, kuna yule Aziz Ki, yani tayari kiwango kimekwisha. Maanake sasa hivi Yanga mpaka sasa hivi tayari kwamba ligi washajua kwamba sasa hivi ligi ngumu, hawana utabiri tena wa kupata ushindi wao, kupata kombe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyokuambia, sasa hivi atabiriki bingwa nani? Hata wewe Simba unaweza kuwa bingwa, Azam anaweza kuwa bingwa, Singida anaweza kuwa bingwa. Yanga hakuna kitu sasa hivi.
Yanga mwenyewe huoni kama anaenda kuwa bingwa?
Atabingwa Yanga.
Hata msimu uliopita, lakini Yanga alipoteza mechi, Simba alikuwa na sare nyingi, mwishowe Yanga akaibuka kwa bingwa.
Simba ulijua alikuwa na timu gani? Simba anamaliza ligi anashika nafasi ya 3. Ishawahi kutokea mwaka mmoja.
Ilishatokea Azam alipokuwa bingwa.
Mwaka gani? Sasa miaka hiyo ndio miaka hii. Simba ya mwaka huu sio mchezo. Wewe unazungumzia Simba ya mwaka huu? Wale watu sasa hivi wamesajili vijana wanakupelekea moto mwanzo mwisho. Na kile kikosi kina miezi miwili tu. Ngoja kikae mwaka mmoja uone. Nachukua ubingwa mfululizo mara 5. Na mimi nataka nikwambie sasa, mimi mpaka sasa hivi ile timu yangu ile Simba unavyoiona, mimi sasa hivi naangalia kombe la shirikisho nililete hapa Tanzania. Yaani utopolo ndani humo mimi nacheza tu. Lakini mimi naangalia kombe la kimataifa. Nalichukua lile kombe na nileta ndani. Hamushindi mpaka mbebwe. Mechi 4 mfululizo unabebwa wewe tu. Sasa hayo mashindano. Aucho anacheza faulu muda wote, kadi apewi, anabebwa tu. Mikonga tena anapiga mikonga. Mpira unachezwa hivyo.
Hata nyinyi lakini Hamza siku ile alideserve kupata kadi nyekundu lakini hakupewa.
Inawezekana ikawa mapungufu ya refa mara moja, lakini sio mechi 5 unabebwa wewe. Mechi 5, goli la Simba goli 2, goli moja unakataa. Penalti 2 unafuta. Wewe hiyo kweli utakuwa refa huyo?
Lakini inaonekana changamoto hii ya marefa sio kwa hizi mechi za Simba na Yanga tu zinapocheza au Azam. Inaonekana hata mechi mfano kama Singida United anacheza, Singida Black Star anacheza na Tabora, mapungufu ya kibinadamu yanaonekana.
Inawezekana.
Ina maana
Lakini nikwambie kitu, mapungufu ya kibinadamu yapo, lakini sio kwa mechi 5 mfululizo. Haiwezekani kitu kama hicho. Unacheza na Singida, unacheza na Simba unabebwa. Unacheza na Coast unabebwa. Unaenda kucheza Mbeya kule goli linaingia kabisa unalikataa. Sasa huo mpira unaharibu ligi ya Tanzania. Tucheze mpira, kila mtu alikuwa na uwezo kushinda ashinde, apewe pointi. Sio mna jana alianza kuharibu mpira refa jana.
sasa hivi
Kipindi cha kwanza kimecheza imeonekana penalti ya ajabu kabisa. Ile penalti.
Si mauzauza yale. Kipindi cha pili anarudi anairekebisha. Sijui kama walimpigia simu, sijui ilikuwaje. Sisi tunaangalia mpira tunaona mpira wa Yanga mbeleko nyingi. Na mbeleko mara nyingi ukibebwa mshapita na chanika. Ndo kama haya sasa. Na bado mtayaona. Wale wachezaji mpaka sasa hivi hata kama angekuwa Boka, angekuwa nani, wangefungwa tu.
Gamondi ameishiwa mbinu.
Diamond hata kama ameishua mbinu asiishue mbinu, wachezaji wenyewe kwanza washachoka. Mashindano mengi kila siku wachezaji hao wao badilishe. Wale wengine wamekuja kwenda maboga pale. La mchezaji unambadilisha, wao anacheza huyu, siku anacheza huyu. Sio kila siku Aziz Ki huyo huyo, Pacome huyo, wale wengine wanafanya kazi gani? Kwa hiyo akiumia Pacome utamweka wa zamani, manake anakuwa tayari kiwango hana. Sikakaa benchi. Kwa hiyo Yanga mwaka huu manake ubingwa wasahau.
Yule jamaa alihamia Yanga, sasa hivi karudi Simba.
Yule mfanyabiashara kama Diamond tu anaangalia hela. Mara yupo huku, mara yupo huku. Huyo sio mtu wa Kigoma, asila mtu wa Kigoma yoyote yule. Yeye anaangalia pesa, hana ushabiki.
Wewe unatoka wapi?
Mimi natokea Rufiji. Mimi natokea Rufiji, kijiji kimoja kinaitwa Kibiti hapo.
Kwa hiyo watu wa Kigoma hana zamana.
Mtu wa Kigoma yoyote usimwamini. Mtu wa Kigoma yoyote usimwamini. Yeye anaangalia maisha ya pesa. Na ndio maana unakuta mtu wa Kigoma kuuza mechi kitu cha kawaida. Kaseja ashapiga sana. Hata huyo unamkuta leo simona kavaa jezi ya Yanga ya Simba. Huyo ni Yanga pia una kadi anayo. Lakini kwa sababu jana anauza biashara hapa, anataka wateja wote wa Yanga wawepo, wa Simba wawepo. Kwa hiyo yeye anauza kawa.
Kwa hiyo anamiliki jezi zote.
Zote anazo huyo. Huyo hana lolote, sibabaishe. Mimi nakwambia sikufichi, nimekwambia mimi Yanga ninavyokuambia Yanga, mimi Yanga naijua vizuri. Yanga mwaka huu walitamba sana. Walisema wao hakuna timu ya kuifunga Tanzania kwa Yanga ile. Wamekuja kutobolewa na Sila hapa juzi tu. Kutoka na Sila wamekuja kutobolewa tena na nini Tabora. Sasa tena wanasemaje? Tunawaimba hapo wanakasirika pale kijiweni kwao hawataki kutokea. Unaona kijiwe kile? Hawatokei. Mimi jana nimelala pale kuwalindia kijiwe chao, nimechukua shuka yangu nikalala pale. Nalinda. Wamekimbia. Si pale wamekimbia hawaonekani.
Maneno ya kweli hayo.
Mimi nimelala pale kulinda kijiwe kile, kuwasaidia watani wangu.
Wakati wamerudi na Kigoma kabisa.
Kigoma si wanajiliwaza. Wafike kudi kimya kimya watazomewa. Bora pige Kigoma kelele zile tushinde kuwazomea. Hali ishakuwa mbaya. Na bado
Mmefanya sherehe jana Msimbazi kama mmechukua ubingwa,
sisi tunakwambia Simba ni timu.
wakati ligi bado haijaisha.
Yaani Simba ni timu ambayo yenye uweledi. Kwanza Simba akifungwa hawateteleki.
Supu hainyweki sasa hivi,
Hakuna cha supa, hakuna cha nini, biashara imekwisha.
mnakunywa nyinyi supu ya ngamia sasa,
Nakwambiaje? Yaani sasa hivi Simba Yanga hakuna kitu. Wala ubingwa sasa hivi tena washerekei. Nimetoka kuongea huko Kongo mwisho huko nimewambia. Hakuna hata mtu mmoja anatokea kijiweni. Watu wote kimya.
mnatamba kama mmeshinda nyinyi, wakati yeye aliwakanda.
Yaani tunatamba na heshima imerudi. Tunataka heshima kama hivi. Watu wote watulie, ndio maana heshima inarudi.
Lakini nyuzi zenu nyinyi alikata yeye na yeye akakatwa na Azam Yanga.
Kakata nani? Mimi nimekatwa nyuzi, mwamuzi ndo kamsaidia. Penalti mbili unaikataje? Goli moja unalikataje? Hakuna offside, hakuna nini. Ile si mipango tu.
Lakini
Wamekaa watu wakubwa watano usiku ule wa kuamkia siku ya mechi, wakaamua mechi, wamempa mwamuzi hela, biashara imeisha. Unasemaje? Kwani watu mipangilio na kwenda tunaijua. Hawa jamaa walikuwa na kawaida moja. Walikuwa wanatufanyia fitina kwenye uwanja ule wa Azam ule. Sisi tunakwenda kucheza mpira pale, tayari washafanya fitina.
sasa hivi fitina mmeenda kuwafanyia wao kwenye uwanja wa Azam,
Sasa sheria nsumeno, unapokata maana yake inakurudia mwenyewe.
wanaenda Mwanza sasa
Kilichomfanya amfanyie Simba na yeye kafanywa hivyo hivyo. Na bado wataona. Mwaka huu tunao.
mpaka mwisho,
Kama wao wanasema Simba anapiga kikosi, basi kama Simba anapiga kikosi na wanaongoza ligi sasa hivi. Kikosi kiendelea kujengwa hicho. Je, kishajengwa inakuwaje?
na mna mtu ambaye anaongoza kwa magoli.
Mimi nakwambia mwaka kwanza kuna mtu mmoja pale Simba anaitwa Aua. Huyo mtu mpaka sasa hivi ana assist 4 na magoli 5. Pale Yanga hakuna hata mtu mmoja mwenye uwezo huo. Yaani wachezaji wa Yanga wote ni wazee.